Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia sala na salamu kipenzi chetu mtukufu wa daraja Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ninakuhusieni pia vile vile na kuhusia nafsi yangu katika swala zima la kumcha, lakini pamoja na kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zanguni, maudhui ya khutba yetu ya leo ni mwendelezo wa khutba ya Aljuma iliyokwisha tangulia, kuzungumzia lengo maalum la safari au sababu ya safari ya Isra na Miraji aliyopelekwa nabii wetu mtume wetu Nabii Muhammad. Kwanza ieleweke kwamba safari hiyo aliyeiandaa mwenyewe ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ieleweke kwamba si yeye tu kama Mtume Muhammad kapenda ajiandalie safari hiyo, aondoke aende Isra na Miraj. Aliyependa kumwandalia na kumpeleka safari hiyo ni yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na lengo safari hii ilikuwa ni kumliwaza Mtume Muhammad kutokana na masaib, machungu na mazito yaliyomkuta Mtume Muhammad ya kufiliwa na mke wake kipenzi Sayyidatuna Khadija na kufiliwa na baba yake mdogo Abu Talibi, lakini pamoja na kufiliwa na mustashari wake mzee Waraqatu bin Nawfal. Wakati huo katika kipindi cha Rajab mwaka 621 uliitwa kwa Mtume Muhammad ni amul huzni, mwaka wa huzuni, mwaka wa masikitiko, mwaka wa matatizo kwa Mtume Muhammad. Kwa hiyo lengo la kutunukiwa safari hii ya Isra na Miraj, kuandaliwa na Allah apelekwe, alipelekwa safari hii hali ya kuwa ni statua, safari ya kisomi, safari ya kitalii. Na alipokwenda huko Nabii Muhammad alikutana na matukio mbalimbali katika safari hii. Na safari hii tumesema usria bihi, mtume amepelekwa kama anavyosema Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'an, subhana alladhi asra bi'abdihi, ametakasika na kila aina ya mapungufu. Hata wale waliobeza kwamba inawezekana vipi mtu aondoke usiku mmoja kutoka nchi mpaka nchi, Maka mpaka Sham, Falastini, alafu aende mbinguni, alafu ajikute asubuhi kaamkia Maka. Hadha buhtanun adhim, mbona uzushi mkubwa huu? Lakini Mungu akaanza ili kuonyesha akili yako, uwezo wako unaofikiri wewe, uwezo wa Mungu ni mkubwa zaidi kuliko uwezo wa yeyote, na fikra za Mungu ni kubwa kuliko fikra za yeyote. Ndipo akasema subhana, ametakasika Mungu na kila aina ya mapungufu, na lolote atakalo Mungu huweza, na akitaka jambo anasema kuwa na linakuwa. Asra, Mungu ambaye amempeleka biabadihi, mja wake Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hapa Mwenyezi Mungu aliposema biabadihi, kwa maana uelewe, inatuashiria mtume hakuondoka kiroho kama wasemavyo wengine. Mtume kaondoka ruha wa jasada, kiroho na kimwili kuelekea safari hiyo, kwa maana yeye mzima Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini safari ilikuwa ni usiku, na safari hiyo ilianzia Masjidul Haram ila Masjidul Aqsa.
Kwa nini Mungu asimpeleke Nabii Muhammad popote? Leo watu wakitaka, wakiomba likizo zao au watu wakiwa wana safari za kujifunza, naambiwa nenda mahala fulani mkajifunze jambo fulani. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliamua kumpeleka mtume wake Nabii Muhammad, kumtoa Maka kumpeleka Sham, Falastini. Shamu ambayo Mwenyezi Mungu katika Hadithul Quds ameisimulia na ameieleza, akaiita Sham, ya Sham anti safwati min biladi, ewe Sham, yani Falastini. Kipindiko Falastini, Syria, Iraq, Lebanon, zote zilikuwa zinajulikana kwa jina la Sham. Ya Sham, ewe Sham, anti safwati min biladi, wewe ni kipenzi changu katika miji yote, lakini wewe ni kipenzi changu. Wa ana saikun ilaiki safwati min ibadi, na mimi nitamleta kwako kipenzi changu katika waja wangu, yani Nabii Muhammad. Lengo ni nini? Kupelekwa Sham. Kwa nini asipelekwe Iraq? Kwa nini asipelekwe Yemen? Kwa nini asipelekwe Masri? Kwa nini asipelekwe Libya? Linuriyahu min ayatina innahu huwa samiul basir. Lengo Mtume sallallahu alaihi wasallama aonyeshe dalail mbalimbali, mambo mbalimbali ambayo yaliyofanywa na mitume waliotangulia kabla yake. Lakini kule ndio markazul anbiya, Baitul Maqdis ndio kituo cha mitume wote. Mitume wengi wamefia pale, na Mwenyezi Mungu anasema min almasjidi alharami ila almasjidi alaqsa alladhi barakna hawla, kutoka msikiti wa Maka mpaka kukupeleka msikiti wa mbali ambao tumeubariki pembezoni mwake. Mji huyo hauna ukame, ni mji wa kijani kibichi, na bahati nzuri mimi nimetembelea pale na nimezuru na nimeona ni pazuri, na makaburi mengi ya mitume walikuwa pale, na hapo ndipo Mtume Muhammad Mwenyezi Mungu alimkutanisha na mitume wengine, na hapo ndipo aliwasalisha mitume akiwepo nabii wetu Nabii Adam Sham. Hivyo hata leo utaona katika nchi zetu rais anapochaguliwa, anapokuwa kiongozi, basi anatumiwa salamu mbalimbali na marais wengine za kumpongeza, na baada ya muda rais huyo hutoka akatembelea nchi mbalimbali ambazo zinataka ukaribu naye, ima kwa ajili ya kuunda alaka, ushirikiano, ima kwa ajili ya kujifunza baadhi ya mambo kwamba wenzake wanaendesha nchi zao vipi na wamepata mafanikio gani. Haya yote yametokana ndani ya safari hii ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kumbuka Nabii Muhammad hakuwa anagura kila mahala peke yake, alikuwa na mwenzie mwalimu wake Sayyiduna Jibril alaihi salam. Malaika Jibril ndo alikuwa anamskoti katika rihla hiyo, na kila mahala na kila mbingu katika miraji, na kwenda kwa haraka haraka kutokana na muda. Kila akigonga hodi mbingu ya kwanza anaambiwa nani? Anaambia Jibril. Wa man maaka, uko na nani? Anaambia niko na Muhammad na Abdullahi sallallahu. Anauliza Mtume, awaqad ursila ilayhi, kwani mpaka upo naye Muhammad? Tumesikia habari zake siku nyingi, kwani kaisha pewa utume tayari? Anaambiwa ndio. Mtume yule anamkaribisha mtume mwenzake kina Nabii Musa, marhaban bi akhin wa nabiyin, karibu sana ndugu mzuri na mtume wa Mwenyezi Mungu, karibu. Hivyo ndivyo mwenyeji anavyopaswa kumkaribisha mgeni wake. Hivyo ndivyo rais, kiongozi wa nchi na kiongozi wa nchi nyingine inabidi waunge, wafanye ushirikiano mkubwa kama huu. Na hata alipokwenda katika safari ya Miraji kwenda kuchukua swala tano kwa mtume, kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, aliporudi kiongozi mwenzake, nabii mwenzake aliyomtangulia Nabii Musa, alimshauri Nabii Muhammad, rudi Wasal rabbaka takhfifa, nenda kamwombe Mola wako akupunguzie swala ulizopewa, umati wako ni dhaifu. Haya ndiyo mahusiano bora, ushirikiano mwema na mzuri. Kwa hivyo leo tunavyoona viongozi wetu wa nchi wanatoka, wanatembea, wana malengo. Kwanza, malengo mojawapo ni kuzitakia nchi zao heri. Wanazitakia nchi zao kuziimarisha katika uchumi, lakini pia vile vile wanakwenda kujifunza kwa wale marais waliokwisha tangulia kwamba wanaongoza vipi katika mataifa yao, lakini kuunda alaka na ushirikiano. Kwa hiyo kwa mtu asielewa anaweza akaweza akaona vipi huyu rais, mbona ni mtu wa kusafiri safiri sana huku na kule, atulie. Hapana, safari ilikuwa pia kwa Mtume Muhammad na iliitwa ni Star Tour, arihla maa alhawadith, safari pamoja na matukio, the travel and adventure. Ni safari ya kisomi, kutaka kujua, kujifunza kwa mwingine. Ndivyo alivyojifunza Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu gani alikuwa anakwenda kujifunza na anapitishwa sehemu mbalimbali Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallama? Kwa sababu mtume aliandaliwa na Mwenyezi Mungu kuwa ni mtume wa ulimwengu mzima, sio mtume wa jimbo kama mitume wengine. Nabii Musa alikuwa mtume wa jimbo, Nabii Haruna alikuwa ni mtume wa jimbo, sio wa umma wala sio wa ulimwengu. Mtume wa ulimwengu mzima alikuwa ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mpaka sasa. Kwa hivyo kama kiongozi wa ulimwengu anaandaliwa, ni lazima apitishwe sehemu mbalimbali, aone na ajifunze yale mazuri yaliyotendwa na wenzake, na awatembelee, aone athari za watu wabaya waliomkufuru Mwenyezi Mungu na waliofanya mabaya, namna gani Mwenyezi Mungu aliwapatiliza. Hivi ndivyo falsafa na malengo ya safari ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumtunuku mtume wake Nabii Muhammad, linuriyahu min ayatina, ili tumuonyeshe alama zetu, dalili zetu. Innahu huwa samiul basir, hakika Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kusikia, lakini pia vile vile Mwenyezi Mungu anaona kila unalolifanya na kila unalolifikiria na kila unalolidhania na kuliona. Aliporudi safari ya Isra na Miraj, baada ya kuwaeleza watu wa Maka walimpinga, akamwambia, yani siku zote sisi tunasikia kwamba Muhammad wewe ni chizi, leo tumeamini wewe chizi. Huu uongo huu hatujawahi kusikia toka kuumbwa dunia. Haya maneno kwamba umeenda wewe Sham, nchi kutoka nchi mpaka mbinguni kwa usiku mchache umerudi, huu ni uongo. Wewe ni muongo na huyo Mola wako ni muongo. Sasa leo tunakupa interview, utueleze kama kweli wewe umetoka Maka na ukafika mpaka Sham, Baitul Maqdis pale Quds Palestina, mji wa Quds, Masjidul Aqsa. Tuambie msikiti una milango mingapi? Basi umeenda sasa. Leo ole wako, tutakukamata mwanakizabi, mnafiki, zindiki, utuambie msikiti wa Falastini Masjidul Aqsa pale katika mji wa Kudsi una milango mingapi? Na ukimaliza ututajie madirisha, itaje madirisha mangapi? Ni mtihani, sio mtihani? Ankuulize wewe hapo, umeswali Gaddafi umetoka, kwani umekuja kuhesabu madirisha na milango hapo? Lengo umekuja kuabudu, hujaja kuhesabu madirisha na milango. Hata mimi ukiniuliza hapa, ambaye ndio sahibul maqam hapa, unauliza idadi ya masjidi, madirisha ya masjid Gaddafi mangapi, siwezi kukutajia. Sio lengo. Mtume Muhammad, huo ulikuwa kwake ni mtihani mkubwa sana. Akashuka moja kwa moja Jibril alayhi salamu ila nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, akamwambia Jibril kumwambia Mtume, ya Rasulullah, la tafza, usifedheheke. Mola wako ameniamuru nikwambie, utawatajia moja baada ya lingine, na atakuletea hapa msikiti hapa hapo ulipo, utauhesabu, utakuwa unazunguka unahesabu moja mpaka mwisho.
Na wao hawatojua na wala hawataona. Nabii Muhammad akawaomba aswali rakaa mbili, kisha yuko tayari kujibu jibu lao na kuondolea mushkila waliokuwa nao. Nabii Muhammad alipomaliza kuswali rakaa mbili na kutoa salamu, tahamaki mbele, anauona msikiti Masjidul Aqsa unazunguka kama feni inavyozunguka. Anahesabu kuanzia moja, mbili mpaka mwisho. Akawatajia msikiti wa Falastini pale Masjidul Aqsa una madirisha, idadi ya madirisha ni kadha na idadi ya milango kadha. Wakaanza kutazamana namna hiyo, kwa sababu wanajua na wanavyouliza tayari wana watu wao kule wameshawaambia idadi ile. Basi sitaki haina dawa, kwa sababu si kwamba kutajiwa kule ndio ingekuwa sababu ya kusilimu kwao na kumkubali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walichokifanya wakasema, huu ni uchawi wa wazi wazi, huyu uchawi, tumekwambieni huu ni uchawi. Mtu yuko hapa na tumempa mtihani, tulijua leo anafeli huyu, lakini kafaulu kwa kiwango kikubwa. Huyo ndio Mustafa Muhammad. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu lengo alitaka akamwonyeshe nuri yako, ili tumuonyeshe mtume linuriyahu min ayatina, tumuonyeshe alama zetu. Innahu huwa samiul basir. Waislamu, hii ilikuwa ni safari tu ya ardhini, lakini Mtume Muhammad katika safari yake alikutana na mambo mengi. Siwezi nikaeleza yote kwa sababu sasa hivi tumeingia tarehe 1 mwezi wa Shaaban, kwa maana kuelezea Isra na Miraji leo itakuwa ndio hutuba yetu ya mwisho. Lakini mtume katika safari yake, nimalizie tu kueleza nukta mbili tu ambazo ni matukio aliyokutana nayo Nabii Muhammad. Kula riba, wale wanaogelea katika mto wa damu watakuwa katika ummati wako ya Muhammad, wale wanaoendekeza kula riba. Mtume Muhammad katika safari yake aliona jigombe kubwa, tena gombe dume limetoka katika tundu ndogo kama ya sindano, afu kurudi gombe lile linashindwa. Mtume Muhammad akamuuliza mwalimu wake Jibril, man hadha ya Jibril, ma hadhihi, kitu gani hiki ewe Jibril? Akamwambia, huu ni mfano tu, watakuwa katika umati wako watu ambao wanaweza wakazua wakaleta tafaruku, mtafaruku. Akasema neno likawa ni moto likachochea kugombanisha watu, alafu kurekebisha ile hali akawa anashindwa, hawezi tena. Na hawa watu tunao. Nabii Muhammad katika safari yake alimuona mtu anavutwa ulimi maili 60 70, unakatwa na mkasi, na kila unavyokatwa unarudi tena, unakatwa na kila unavyokatwa unarudi tena. Akauliza Nabii Muhammad, waman hadha ya Jibril, ni nani? Akaambia, hawa watakuwa katika umati wako watu wafitinishaji, wasengenyaji. Na alhamdulillah tunao leo katika umati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini alifika mahala akakuta watu wameandaliwa chakula kizuri tu, nyama nzuri, imeiva, imeungwa vizuri, lakini hawali nyama ile, wanajishughulisha kugombania mzoga. Mzoga ni nyama wa nyama ya kitu kilichokufa kikavunda. Wanaacha kula nyama iliyoandaliwa nzuri yenye afya zote, wanakula mzoga. Nabii Muhammad akauliza, ni vituko gani hivi Jibril? Akaambia, hawa watakuwa katika umati wako watu watakaoishi katika ndoa zao, lakini wallahi wataacha wake zao wa halali, wataacha waume zao wa halali, watadili na michepuko. Hawa ni watu wa michepuko, nao watapatikana katika umati wako ya Nabii Muhammad. Na la mwisho, japo ni mengi, nimalizie la mwisho. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikutana na mrembo mzuri aliotimia katika kila sifa ya unutha, sifa ya uke, bidhati jamali, mrembwendo mzuri kabisa, hana dosari yoyote ukimtazama, baraka, anamemetuka namna hii. Anamuita Muhammad, taal, E Muhammad undhuri, e Muhammad mtazame, Muhammad nione, niko hapa. Jibril akamwambia la taltafit. Akamuuliza Mtume Muhammad, ni mtu gani huyu? Nani huyu? Akamwambia Jibril alayhi salam, kumwambia Nabii Muhammad, akamwambia laiti ungemgeukia huyu, nimekukataza usigeuke. Hii tilka dunia, hiyo ndivyo ilivyo nini dunia. Yule mrembo yule aliyekuwa nakuita, ungegeuka basi umati wako mzima ungeelekea dunia, wangekuwa wanataka mambo ya dunia. Ayaangalia hivi, mtume akugeuka namna gani tulivyoelekea dunia. Je, angegeuka kumtazama yule mrembo, tungekuwaje leo baina yetu sisi na dunia? Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikutana na matukio mengi. Kwa muda ambao hautoshi, naomba tufunge leo safari yetu ya Isra na Miraji ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Linaktafi bihadha alqadar. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum. Qulu jami'an astaghfirullah.